Yake mchana na usiku. Alafu anamwambia hivi, ndipo utakapofanya njia yako kufanikiwa sana. Kwa hiyo Yoshua akiwa na swali kwa mwalimu, mwalimu, samahani, je, nawezaje kufanya njia yangu kufanikiwa? Je, kitabu hiki cha sio masters, sio PhD, sio degree nyingine, sio kazi mpya, sio eneo la biashara ukiama. Mmemind hapo, mmekasirika upande huu, ngoja niongee na upande huu. Sio kuhama biashara. Mtumishi, mi naona hii haiwezekani, inabidi niame. Na hili ni neno la kinabii kwa mtu. Kuna mtu alikuwa anapanga kubadilisha biashara hapa. Ndugu yangu, issue sio aina ya biashara unayoifanya. Issue kitabu. Hajasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, alafu ukabadilisha biashara, ukaamua kufanya biashara ya matunda, ukaachana biashara ya mahindi, utafanikiwa sana. No. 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 Imagine Mungu anamwambia hivyo na anajua kabisa Yoshua ni jemedari wa vita, ni mpiganaji. Hakumwambia kitabu hiki cha Torati ukichanganya na mkuki wako utafanikiwa sana. Never. Au kitabu hiki cha Torati kisiondoke kama kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, alafu nenda benki kakope mkopo. No. Kama mkopo unakopa, kopa tu kwa sababu ya strategy of the business, sio kwa sababu eti ndio utakao kufanikisha. Wako watu kibao walikopa mkopo na huo mkopo ndio umeingiza matatizoni saa hizi. Kisiondoke kamwe kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Alafu anasema ndipo utakapofanya biashara yako kufanikiwa sana, ndipo utakapofanya ndoa yako kufanikiwa sana, ndipo utakapofanya kazi yako kufanikiwa sana, ndipo utakapofanya watoto wako kufanikiwa sana. Ukiona vitu haviendi, kabla hujaanza kutafuta nani wa kumlaumu, uulize mdomo wako, hivi mdomo wangu unaongeaga nini? Biblia inasema atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie, sio mguu, sio mguu, sio ablock watu kwenye simu, sio afute namba za watu. Hello. Azuie nini? Umekaa na jirani yako hapo, mwambie hivi, ndugu yangu, ulikuwa unatafuta aliye kuingiza kwenye matatizo, unaye hapo mbele ya uso wako hapo, huyo hapo, huyo muonyeshe mdomo wake, mwambie huo huo ndio umekuingiza matatizoni. Alafu sijui kwa nini tukiwaambia watu wengine waongee na jirani zao, waongee na ongea naye, mwambie. Unajua tukiwa tunakwambia ongea na jirani yako, tunapunguza ukali wa maneno, kwamba ili wewe usione kwamba mtumishi ndo amesema, uone ni jirani yako ndo alikwambia, sio mimi. Sasa yule mtumishi alikuja pale akanifanyia hivi. Sasa kwani mimi ndo nimekwambia? Sasa nimekwambia. Haya, mwambie jirani yako kwamba mdomo wako ni mimi ndo nimesema. Watch what the word is saying. Yeye atakaye kupenda maisha. The love of life. Unajua hajasema atakaye kupenda uzima, amesema maisha. Maisha, yani maana yake maisha mazuri, yenye afya, yasiyo na uchungu ndani, yasiyo na divorce humo ndani, yasiyo na kupigana humo ndani. Atakaye kupenda maisha, dada, yani kama upo mama, wewe ni mtu mzima na mtoto wako wa kike, huu ndo ujumbe wake wa send off. Mwambie mwanangu, mwanangu, atakaye kupenda maisha na kutaka kuona ndoa njema auzuie. Yaani mwanangu, katika vyote sizuie kadi ya benki, zuia ulimi. Mimi nakwambia mimi usizuie kadi ya benki, zuia nini? Nasema hapo utakuja kusema wewe jamaa alisema. Wewe binti unataka kuolewa, mimi nakupa hii. Kwa neema ya Mungu huu mwaka wangu naelekea wa 9 wa ndoa. Ikifika Disemba. Basi mwenyewe ulivyoniona hivi mwembamba ukajua nani hii nani matatizo tu ya wanadamu. Ila niko vizuri. So ona mzee Mathayo pale. Unaweza kuhisi kama bwana mdogo, kumbe mzee amekula age nini? Life. Uzima wa Mungu.
Ukipunguza matatizo unapunguza kuchoka. Mwambie yako tatizo lako unaweka kila kitu moyoni, kila kitu moyoni, kila kitu moyoni. Tatizo la moyo huko hivi. Unaweka huku alafu kinachochoka kiko huku. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio kile ninakwambia atakaye kupenda maisha auzuie ulimi wake usinene hila, na midomo yake isinene mabaya. Ila anasema isinene mabaya sio matusi. Isinene mabaya, Kiingereza anazungumzia neno evil. Evil maana yake usizungumze habari za siwezi, nitakufa, kwisha habari yangu. Yaani tumepoteza. Maana mwingine kaambiwa tu bwana gari yako imepata pancha ikaserereka pembeni, hey, ndio hiyo hiyo moja, kwisha. Stop talking evil. Amka asubuhi, usiongee mabaya, sema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu nini? Sitapungukiwa. Twende basi katika ya majani mabichi. Hufanya nini? Najilaza mwenyewe. Hufanya nini? Sema hivi, mwambie jirani yako, sina hofu na kesho, maana mchungaji wangu anajua majani yalipo, hapo nitalala. Sema sitaangukia kwenye ukame. Nisikie ukisema kwa sauti, sitaangukia kwenye ukame, nitaangukia kwenye majani mabichi. Sitaangukia kwenye hasara, nitaangukia kwenye majani mabichi. Sitaangukia kwenye magonjwa, nitaangukia kwenye majani mabichi. Alafu anasema hivi, kando ya maji ya utulivu hunilaza. Maana yake haya maji hayana chokochoko, hayana kugombania gombania, yana utulivu fulani hivi, ya kwangu peke yangu, yametulia. Bwana akuelekeze kwenye mto wa maji yako. Ili ni neno kwa mtu jioni hii ya leo. Bwana akuelekeze kwenye mto wa maji yako. Anasema kando ya maji ya utulivu, sio huyavuta, sio hutengenezea kimfereji. Huniongoza. Aya! It is well with you. Ni njema kwako mwanangu. Mtu wa Mungu, ni njema kwako. Utaongozwa kwenye maji ya utulivu, yasiyo na ya kugombania, yasiyo na fukuto, yasiyo na kusomba, yasiyo na storm. Sema kwa jina la Yesu. Bwana, yako wapi maji yangu ya utulivu? Nimechoka kung'ang'ana na kugombaniana na watu. Niongoze kwenye maji yangu, maana ni ahadi yako kwamba kwenye maji ya utulivu wewe unaniongoza. Napokea kuongozwa na wewe kwenye maji yangu ya utulivu. Napokea kuongozwa na wewe kwenye wateja wangu wa utulivu. Napokea kuongozwa na wewe kwenye kazi yangu ya utulivu isiyo na competition, isiyo na kugombana gombana, isiyo na kung'ang'ana. Niongoze kwenye kiwanja changu cha utulivu. Niongoze kwenye ndoa yangu ya utulivu. Niongoze kwa mwenzi wangu wa utulivu, asiwe na wa kunyang'anyana. Hallelujah. The issue, brother, is not a scripture. Issue sio andiko. By the way, anasema andiko huua, lakini roho anafanya nini? Kwa hiyo you need to find a man with a spirit aliuishe andiko liwe hai kwako, liondoke kwenye kuwa andiko lije kwenye kitu kilicho hai. Andiko huua, bali roho huuisha. Narudia, andiko huua, bali roho huuisha. Kwa hiyo siku nikimpata roho au mtu mwenye roho wa Bwana, ataichukua Zaburi ya 23 kama leo, ataiuisha ndani yangu. Itakuwa halisi, itakuwa ni kitu kilicho hai.
Andiko litaacha kuwa andiko, litaanza kuwa kitu kilicho halisi. Na Yesu akasema, maneno niwaambiayo mimi ni roho tena ni uzima, ni roho tena ni uzima. Wengine wanaweza wasiyaone majani mabichi, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna majani mabichi kwa ajili yako. Unaongozwa kwenye hayo, unaongozwa kwenye hayo, unaongozwa kwenye hayo. Arusha, sikia neno la Bwana. Bwana amekuja kukunyanyua, Bwana amekuja kukuponya, Bwana amekuja kukujenga, Bwana amekuja kukupa nguvu ili umwamini tena, ili uwe na ujasiri tena, uliamini neno lake tena, umwamini yeye tena. Utamuona Bwana, mtu wa Mungu, utamuona Bwana, neno lake litakuwa hai kwako. Yeye amesema neno lake li hai tena lina nguvu, tena lina nguvu. Wacha neno hili sasa likufungulie milango kwako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, milango ifunguke kwa jina la Yesu. Pokea afya njema, pokea uzima, pokea amani, pokea wateja, pokea biashara mpya, pokea contract mpya, pokea kazi, pokea afya, pokea akili mpya, pokea amani moyoni kwa jina la Yesu. Somebody say hallelujah. Huiuisha nafsi yangu na kuniongoza. Huiuisha. Ukiona nafsi yako imekandamizwa, sio Bwana huyo. Kama atakuwa ni Bwana, ataiuisha. You'll feel alive. Wake up in the morning. Hata kama vitu havijakaa sawa, unasema wewe unauishaga nafsi. Uisha nafsi yangu. Hapa nimeumizwa, hapa nimekwazika, ila uisha nafsi yangu, uisha nafsi yangu. Maana Daudi anasema, nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Mtumaini Mungu aliye afya ya uso. Nafsi iliyoinama inapata ugonjwa wa uso, lakini nafsi iliyonyanyuka ni afya ya uso. Anaposema ni afya ya uso, hazungumzii huu wa makeup. No. Anaposema ni afya ya uso, anazungumzia uso wa ndoa yako inavyoonekana, afya ya uso, uso wa biashara yako inavyoonekana, afya ya uso, uso wa kazi yako inavyoonekana. Nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Mtumaini Mungu aliye afya wa huduma wangu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Mtumaini Mungu aliye afya ya uso wa ndoa yangu. Watu wakiiona wanasema unapita hili na hili, lakini mbona unacheka? Mbona vitu vinaenda? Unaambia, oh yeah, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huiuisha nafsi yangu na kuniongoza. Huiuisha nafsi yangu na kuniongoza. Watu wakijaribu kukanyaga huku na huku na huku, naambia give me time. Give me time niende church. Tuna kongamano. Ngoja nifike kanisani. Ukifika hapa, kando ya maji ya utulivu. Kando ya maji ya utulivu uniongoza. Alafu huiuisha. Come on. Mpaka anaiuisha, anajua imelala, anajua imeumia, anajua ina uchungu, anajua imechoka, anajua imechoka. Leo hii anayemchunga Mungu na nafsi yake iuishwe. Nafsi yako inyanyuke tena, iuishwe tena. Kwa nini nafsi inahitaji kuuishwa? Kwa sababu ndani ya nafsi ndo kuna ideas, ndo kuna mawazo. Ndani ya nafsi ndo kuna plans. You cannot plan if your soul is not okay. You cannot plan well. Hakuna rais anayeruhusiwa kwenda kuzungumza speech wakati nafsi yake haiko sawa. Haruhusiwi. Haruhusiwi. Be sure, hata siku ile Mama Samia wakati anatangaza msiba wa Mzee Magufuli, uwe na uhakika she was to be cancelled, ilibidi ashauriwe, ilibidi atafutiwe madaktari, ilibidi awe calm down, and then anapewa nafasi ya kuzungumza na public. There is no leader that can lead well when a soul is in confusion. Hakuna kiongozi anayeweza kuongoza vizuri kama nafsi imeinama. Hakuna. Hakuna. Hakuna mama anayeweza kuwa mama mzuri kama nafsi imeinama. Utapiga watoto kila saa, utafoka kila saa, utatukana kila saa. Hakuna baba anayeweza kulead vizuri ubaba wake kama nafsi imeinama. Sikiliza nikwambie, haijalishi unapitia kitu gani leo hii, wacha nafsi yako iwishwe.
Pokea kuhuishwa kwa nafsi yako. Pokea kuhuishwa kwa nafsi yako. Bwana analijua unalopitia. Pokea kuhuishwa kwa nafsi yako. Nafsi yako inyanyuke tena, maana yeye ni mchungaji wako. Walikunyang'anya kisima cha kwanza, atakupa kingine. Walikunyang'anya ndoa ya kwanza, atakupa nyingine. Walikunyang'anya kazi ya kwanza, atakupa nyingine. Yeye ndiye Bwana ayatajaye mambo hayapo kana kwamba amekwisha kuwepo. Somebody say glory. And this is what Daniel said. Na hiki ndicho Daniel alichosema. Daniel 11:38 pale anasema hivi, wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Watatenda mambo makuu. Katikati ya vita kali, katikati ya moto kuwaka, wale wamjuao Mungu wao. Katikati ya dhoruba, katikati ya dhoruba, usiangalie watu, angalia knowledge level of God. Look at your understanding. Who is your God? Who? Wakati vitu ni vigumu, kulia na kushoto hakusomeki, mbele na nyuma hakueleweki. Wakati huo usitafute mjomba, usitafute shangazi, jitafute ndani, jiulize, najua nini kuhusu Mungu? Najua. Tafute unamjua nani? Tafuta knowledge level. Hivi Mungu ni nani? Tafuta knowledge yako juu ya Mungu. Tafuta, hivi mimi najua nini kuhusu Mungu? What do I know about God when things are not okay? You see, let me expose ministers a little bit. Ngoja niwafunue watumishi leo hii mwelewe. Mkiwaangalia watumishi wakati mwingine wanawahudumia nyinyi, you think everything is okay to them. I'm telling you. I'm telling you. Sio wakati wote kila kitu kiko sawa kwetu. Mnasikia ninachokisema? Ila sisi mpaka unaona tuna ujasiri wa kuja mbele yako na kuongea na wewe na kukutia moyo na wewe kupokea, ni kwa sababu tumejitafuta. Tumejitafuta. Hivi mimi ni nani? Mungu wangu ni nani? Wakati vitu vigumu, wakati kuna pressure ya ndoa, wakati kuna pressure kazini, wakati kuna vitisho kila kona, tafuta, hivi Mungu wangu ni nani? Atakwambia hivi, mimi ni Bwana wa vita. Naitwa Bwana wa vita. Naitwa Bwana wa vita. Utasikia sauti nakwambia, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Ni Bwana Mungu wa vita. Haleluya! Bwana wa vita anyanyuke kwenye vita yako. Daudi akasema, arise O God and let your enemy be scattered. Nyanyuka e Bwana na adui zako atawanyike. Bwana akanyanyuke kwenye ndoa yako, akanyanyuke kwenye kazi yako, akanyanyuke kwenye biashara yako. Wacha adui atawanyike. Akatawanye adui zako, akatawanye adui zako, akatawanye adui zako. Bwana na anyanyuke. Sema nyanyuka e Bwana. Mpigie kelele, sema nyanyuka. Nyanyuka e Bwana, adui zako watawanyike. Nayoth, Nayoth, mnanisikia? Watoto wa Apostle Mathayo mnanisikia? Nauliza, mnanisikia? Acha kulia, acha kukimbia vita. Be resilient, be forceful. Mungu akamwambia Yoshua, uwe hodari. Haambiwi hivyo mtu ambaye anakula relaxation mbele. Haambiwi mtu ambaye atakula baga mbele. Hivyo anaambiwa mtu ambaye ana vita ziko mbele. Hilo andiko lingekuwa halina maana saa hizi lingefutwa. Liko mpaka leo kwa sababu ndugu yangu na wewe unazo za kwako. Kwa sababu hiyo uwe hodari. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayevunja hiyo laana kwenye familia yenu. Kwenu watu wamekufa wakiwa wadogo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope ukisikia kifo cha mjomba, usiogope ukisikia kifo cha dada, usiogope ukisikia kifo cha ndugu yako, maana ni wewe utakayevunja hilo kongo la utumwa. Usiogope ukisikia nani amefungwa, usiogope ukisikia nani ameondoka, usiogope ukisikia kitu kimeharibika, maana ni wewe utakaye wafikisha ndugu zako, familia yako, washirika wenzako mahali pa utukufu, mahali ambapo Bwana amewaidia.
Uwe hodari, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hayo maneno umwambii mtu mwepesi. Hayo maneno umwambii mtu ambaye anakwenda kuimba mbele. You are talking to a person ambaye you know exactly the amount of war that is going to face. Wakati Mungu anaongea na Yoshua yale maneno, he knew exactly kwamba by that time at least Yoshua akiwa na issue anamkimbilia mzee Musa. Si unakumbuka walipokuwa vitani? Walipokuwa vitani huku nyuma, Haruni na Uri wamenyanyua mikono. Kwa hiyo Yoshua alikuwa na guarantee kwamba tukishuka tunapiga mzee, midhali mzee mikono yake iko juu. Ndio maana revelation ya hilo andiko ni hii. Don't ever in your life usifanyike hata siku moja sababu ya pastor kushusha mikono yake au kuchoka. One of the reason kwa nini tunatakiwa tuwatunze watumishi wa Mungu sio kwa sababu ana shida. This man is very bright, very intelligent. He can work and have money, a lot of money. In fact, anao watoto wa kiroho ambao hawako katika hili kanisa wanaompa hela kuliko unayompa wewe. So we are not talking about money. Hapa tunazungumzia being available. Kuwepo kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Why? So that he may always be strong. Ili kila wakati awe strong. Ili kila wakati mikono yake iwe juu. Kwa sababu it was very funny. Eti mimi natafuta paka leo baba. Labda kwa sababu wewe una umri mrefu inawezekana unajua mzee wangu. Labda unijibu kwamba mechanism ya Musa kushusha mikono na taifa kupigwa, how does it come? What is the science? Silaha ni zile zile, mikuki ni ile ile, mishale ni ile ile. Eti akishusha wanapigwa, akinyanyua wanashinda. Soldiers ni wale wale. What is the science? That tells you your man of God should always be held up and strong. When he let his mikono yake ikienda chini namna hii, mmepigwa. Ndio maana usalama wa mchungaji na ubora wa mchungaji ndio usalama wa Kristo na ubora wa Kristo. Najua hapo wazee wa maandiko wanatafuta andiko. Andiko linasema hivi: kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wake. So when your pastor is tired, trust me, you are also going to be tired. But when your pastor is okay, is fine, trust me, the church is healthy. Hallelujah. So Joshua knowingly, very understanding, akiwa anajua kabisa kwamba mimi nashindaga vita mzee akiwaga ananyanyua mikono. Leo hii Mungu ananipa news. Kwa sababu unajua Musa alipanda mlimani peke yake. Aliyekuja ku break news ni Mungu. Hai. Yoshua anamsubiria Musa ashuke, kama sasa amezoea mzee anapanda, anashuka, anamsubiriaga tu hapa chini. Na uone a spiritual son who will always take a mantle. Mtoto wa kiroho ambaye yule atakayepokea ile mantle ni yule mwenye uwezo wa kumsubiria babake. Nilikuwa naambia pale kanisani Morogoro, nikamwambia sometimes you have to wait for your father to mature in certain matters. Kuna maeneo unatakiwa msubiri baba yako akue, uwe na uvumilivu wa kumsubiria bila kumlaumu, bila kumuongelea chochote, kwa sababu trust me, trust me, Elisha hakuwa na kiwanda cha mafuta. Elisha hakuwa na connection ya masoko, ila mdomoni mwake mwaga mafuta kauze, yaliuzika ya kuuzika. Sasa unamchukulia poa, kwani baba wewe umewahi kufanya biashara gani so far? Unajua hii biashara zetu hizi za hardware jinsi zilivyo, yani unatakiwa ukiweka mbwembwe nyingi. Tunaweza tusio na utaalamu wa hardware, ila tunalo neno la kukuletea wateja kwenye hardware yako. Let your pastor feel proud to have you. So Yoshua anamsubiri mzee wake akijua kama mzee atakuja kama ilivyo ada, kama ilivyo siku zote. Subiri, subiri na wewe. Subiri, subiri na wewe. Mungu anaambia Joshua, I have a news for you. Breaking news. Tarara. Musa mtumishi wangu amekufa. Ni wewe. Unawaza huku kichwani Yoshua anachokiwaza. According to mzee aliniambia kule tunakwenda kuna vita zaidi.
How? Mungu anambia acha ujinga, uwe hodari. Uwe hodari. That was not spiritual word. Lile alikuwa neno la kiroho. It was a psychological counseling. Ile Mungu alitoa counsel. Ile ni counseling. Kwa sababu cha kiroho alishapokea. Mungu alimwambia Musa, kwa sababu Mungu akitaka kukupa cha kiroho hakupi yeye kutoka mbinguni. Lazima akupatie mtu duniani atakaye kukupa cha kiroho. Kwa sababu huku duniani wako iko time is. Huku duniani Biblia inasema hivi, Yesu ndiye mlango ambaye kwa yeye tunaingia, si ndio? Katika zizi au katika ufalme wa Mungu, si ndio? Lakini pia ukumbuke kwenye Malaki 3 pale mstari wa 10 anasema leteni zaka kamili papa papa, anasema muone kama sitawafungulia nini madirisha. Kwa hiyo kama kuna mlango basi kuna nini? Baraka haipitii mlangoni. Hakuna mahali wanasema hivi nami nitawafungulieni milango, nitawamwageni baraka. No, anasema nami nitawafungulia nini? Madirisha. Kwa hiyo kama Yesu ni mlango, he was a physical human being. Kwa hiyo nategemea madirisha mbinguni, tutafunguliwa mbingu. Madirisha ni sisi watumishi wenu. Mwingine anajiuliza swali, mtumishi, mbona Abraham alibarikiwa bila Mungu? Trust me. Baraka aliyombariki nayo Mungu haikufanya kazi. Mpaka alipokutana na mtu anaitwa Melchizedek, ndio vitu vikaitika. So after God blessing you spiritually, you need to find a physical man to release a blessing. Mungu akishakubariki kiroho, unatafuta mtu wa mwilini aachilie hiyo baraka. Haya, niwaulize swali la mwisho, alafu niwaruhusu muende nyumbani mkale vinono. Biblia inasema hivi, hii nitazungumza kesho. Waheshimu baba yako na mama yako. Aha. Ili siku zako katika, sasa lile neno nchi weka bracket, katika biashara akupayo Bwana Mungu wako, katika ndoa akupayo Bwana Mungu wako, katika kazi akupayo Bwana Mungu wako. Ila ili ukae muda mrefu, sio unywe vidonge vya lifespan. Waheshimu baba yako. Unaweza ukaenda paka USA kunywa vidonge vya Forever Living ili uongeze maisha, ila kama hujui kumheshimu baba yako na mama yako, your life will be shortened. Sio tu maisha ya kuishi hapa duniani, longevity yako kwenye biashara itakatwa, longevity yako hapo kazini itakatwa. Kuna watu leo wamefukuzwa kazi kwa sababu hawajui kuheshimu mama zao. Mimi I know a person ametolewa kwenye uongozi, alikuwa ni mkuu wa wilaya. I know a person ametolewa kwenye uongozi chwa, just because he doesn't know how to honor the parents. Longevity yako kwenye position yote Mungu atakayokupa, it matters who you honor. Na kuheshimu sio kusema tu baba nimekuja, baba shikamo. That's not honor. Hiyo ni mbwembwe tu. Honor starts from the heart. Nikiangalia katika vingi alivyonipa Mungu, when I take it to my spiritual father, nikichukua kwa baba yangu wa kiroho, nikimpelekea muda wangu. Unajua hatuzungumzie hela tu hapa, time ya kukaa naye. Wakati mwingine anasema son, nataka unipeleke mahali fulani. Ah, baba, yeah. Maelezo mengi. Maelezo mengi. Bwana tuna kongamano, tusaidiane basi kuandaa. Ah, baba unajua ratiba yangu ilivyokaa, yani nikiingia nikitoka shift ya mchana, hivi maelezo mengi. Na wazee ambao hawana tabu, sasa basi haina shida, nitamwambia tu fulani. Your longevity depends who you honor. Kuishi kwako muda mrefu eneo lolote linategemea unakaa hapo muda gani. Linategemea unamheshimu nani. Longevity in anything, it depends whom you choose to honor. Kama wewe utaendelea sana, kama utakaa muda mrefu kwenye hicho kiti cha hapo ofisini, kinategemea sana nani utamheshimu. From Genesis to Revelation, Biblia imejaa one message: obedience. Obedience. Obedience.
Utii, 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 kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. So Yoshua analia, Mungu anamwambia no, no, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe ndio utakayefanya nini? Waingiza watu hawa kwenye nchi aliyowapia Baba Mungu wao. Watu wa Mungu, niko hapa kuwaambia kwa ujumbe huu, kwa pakeji hii ya kongamano, unayo future iliyo njema, unayo kesho iliyo salama. Kanisa la Mungu limepona. Kanisa litajivunia wewe kuwepo mjini. Nasema Wakristo wa Arusha watasema asante tuna fulani, maana na yeye ni Mkristo. Jinsi biashara yako itakavyonyanyuka, kazi yako itakavyonyanyuka, watasema asante Yesu kwa kuwa tuna fulani na yeye ni Mkristo. Kichwa changu cha somo kinasema strategic winning of the church in the end time. Ushindi wa kimkakati wa kanisa siku za mwisho. Ushindi wa kimkakati wa kanisa siku za mwisho. Ushindi wa kimkakati wa kanisa siku za mwisho. Simama juu kwa miguu yako. Nitaendelea kesho. Limeinu, liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Sema lime aye liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Sema lime aye limeinuliwa neno moyoni mwangu Yesu, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Sema lime kwenye ndoa yangu Yesu, aye, oh, kama vile jana aye na milele. Limeinu, limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana na milele. Kwenye afya yangu lime inu liwa neno lako Yesu, kama vile jana aye kwenye biashara zangu. Come on, confess the word. Likiri neno jioni ya leo. Aye, aye. Masopradabasha arabakeleboshada aye. Kwa watoto wangu Yesu lime aye Yesu we oh vile jana ya aye. Ofisini kwangu Yesu lime aye. Come on. Hey! Sora bahayate aye. Ah. Kwenye afya yangu Yesu, neno lenye nguvu, neno lenye uzima, neno lenye kuponya. Maumivu yanaondoka kwenye mwili wako, Maumivu yanakuachia, mateso yanakuachia, nafsi yako inauishwa. Sema lime, nafsi yako inauishwa, njia zinafunguka, milango inakufungukia, amani inakuja tena, amani inakuja tena. Haleluya, haleluya. Lime ah. Oh. Hey. Baba aye. Wenye ujasiri na neno waimba tuone kwenye maisha yangu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea uwezo wa neno lake, ukalione neno lake likiingia kazini kwako. Come on. Say! Hey. Ahe. Ahe. Wamama vigelegele kwa Yesu. Shangilia uwezo wa neno lake. Neno lake lina nguvu, linageuza hatima zetu, linatupa ushindi. Come on. Aye. Kwa imani tuimbe for the last time. Inu, ime, inu, liwa neno lako. Aye. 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 For the last time, come on. Yeah. Aye. Shout. Listen to me. There is no, hakuna ushindi wa kanisa wakati wowote kama neno lake halijaja. The victory of the church is the presence of the word. Ushindi wa kanisa ni uwepo wa neno lake. Leo nimekwambia Bwana ndiye mchungaji wako. Hilo ndio neno la Bwana. Wewe hautapungukiwa na kitu. Hautakosa ile tenda, hautakosa ile kazi. Ile kazi ulio apply kwa jina la Yesu unaipata. Neno linakuletea, neno linakuletea, neno lililoumba linakuumbia afya. Pokea afya, pokea uzima. Wewe utalala kwenye majani mabichi, hautaingia kwenye ukame, hautateseka tena. Bwana anauisha nafsi yako, Bwana anauisha nafsi yako, Bwana anauisha nafsi yako. Akuponye magonjwa yako yote, akusamee uovu wako wote, akuponye magonjwa yako yote, aigange nafsi yako, aiponye nafsi yako. Pokea ushindi, ugonjwa ukuachie, amani ije tena, ndoa iwe na amani, kazi iwe na amani. Pokea ushindi kwa ajili ya Bwana, pokea ushindi kwa ajili ya Bwana, pokea ushindi. Hatushindi kwa ajili yetu, tunashinda kwa ajili yake, tunashinda kwa ajili yake. Daudi alipoangusha Goliati, hakuangusha kwa ajili yake, aliangusha kwa ajili ya taifa. Kwa sababu yako wewe, kanisa la Mungu litaheshimiwa, ndugu zako wataheshimiwa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayevunja hiyo laana kwenye ukoo wako. Unaondoa kwenye maskini. Pokea uponyaji, pokea uzima. Wacha milango ifunguke. Aliyekausha bahari ya Shamu akausha hivyo vikwazo, akausha hiyo vita kwa jina la Yesu. Milima yoke, milima ikupishe kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea ongezeko, pokea kufanikiwa, pokea amani, pokea ushindi. Shangilia Yesu kwa jina la Yesu.
Ukae mara moja sasa, dakika moja tu nikuruhusu sasa wewe. Unajua wingu likishashuka huwa vibanda vinatakagiwa kujengwa, lakini vilifeli mlimani na hapa vinafeli pia. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa mtumishi wake. Amen. Naamini umepata kitu au sio? Amen. Sasa package nzima bado iko hapo mbele. Hii ilikuwa ni introduction. Usikose na mlete na jirani yako. Amen. Kuna mtu anataka kuokoka. Inawezekana unajua umekuja, message zote hizi lengo lake ni moja tu, mtu aende mbinguni. Na hakuna mtu anayesafiri ambaye hajakata tiketi. Na hakuna tiketi huwa inakatiwa kule mtu anaenda. Tiketi inakatwa huko mtu anatokea. Utaenda Marekani na ndege na tiketi ukakatia Marekani au unakatia Tanzania? Tiketi ya kwenda mbinguni tunaikatia huku. Inaitwa wokovu. Ndio maana Yesu alikuja ng'ambo hii ili atukatie tiketi huku. Nani anataka tiketi ya kwenda mbinguni? Inawezekana huko hapo na hujawahi kupata tiketi. Sijakwambia unaabudu. Kuabudu sio kuwa na tiketi. Kuabudu ni kitu kingine na tiketi ni kitu kingine. Wewe unahitaji kuokoka, inua mkono wako mahali ulipo. Kuna mtu anayemtaka Yesu leo? Okay, basi tusimame tukamshukuru Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa yote ulionena nami. Haya maneno yakawe akiba kwangu, ili yakawe hazina yangu ya kunisaidia katika maisha yangu. Asante kwa kunena nami kupitia watumishi wako. Katika jina la Yesu, nitangulie Bwana, nikazione baraka zako, nikauone ulinzi wako na utetezi wako, katika jina la Yesu. Amen. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Asante sana.
Yeah. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Kamata.
Amen. Wale ambao wanataka kubatizwa kesho saa 7, naomba tutakutana saa 7 wale wote wanataka kubatizwa.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, vigelegele.